Yaani leo I'm extremely happy. Yeah, extremely happy.
Goli tatu kwanza so far, mchezo ulikuwa namna gani?
Kwanza ulikuwa ni mchezo wa Yanga ashinde. Yaani huu mchezo ulikuwa hautaki mbinu za mwalimu, hautaki si formula, hautaki nini. Yaani leo kocha kaambia wachezaji, nendeni kashindeni. Yaani hii mechi amewachia wacheze. Allan Okello katika kosa alilofanya, kocha kumwambia Allan Okello kacheze. Hilo ni kosa kubwa. Allan Okello kiukweli ana deserve kuwa top scorer. Mpaka this time yupo kileleni pale.
Yuko fair na goli moja.
Amefunga leo tena? Babake. Fei, huyo nini wewe? Mwachie bwana mdogo, amepambana sana sana sana. Ana deserve kweli kuwa top scorer. Kiukweli anafunga magoli mazuri. Kwa muda aliyokuja, aina ya magoli anayomiliki haviendani na umri wake. Umri mdogo, muda mdogo, magoli mengi. Starboy Allan Okello ana deserve, hata kama atakosa utop scorer, ana deserve kuwa MVP kwa mambo aliyoyafanya.
Pressure ilikuwa ni kubwa kwenye huu mchezo ukilinganisha na matokeo ya awali, mchezo wa kwanza Yanga na TRA sare ya 0-0. Wengi walizani pengine TRA anaweza kufanya jambo kwenye mchezo wa leo.
Kaka, tuliyemtegemea kavasuka, tulimtegemea Chobwedo. Sasa Chobwedo tulimtuma. Yaani Simba leo jeuri yetu, macho yetu ilikuwa kwa Chobwedo, kwamba Chobwedo ndo aje aiharibu rekodi ya Yanga kuwa bingwa. Yanga wakausoma huo mchezo, jua Yanga wana watu. Walipogundua kwamba Chobwedo ndo katumwa, Yanga walichokifanya namba ya Chobwedo wakamweka Boka. Wakamwambia Boka, akienda hata kukojoa msindikize. Ndio kilichotokea leo pale uwanjani. Chobwedo hataki enda kukojoa, Boka yuko nyuma. Oa, Chobwedo kafanywa vibaya vibaya mno. Vibaya mno hadi anatoka. Kiukweli yeye mwenyewe alikuwa hana hamu ya kuendelea na mchezo. Kiukweli Yanga anastahili. Na mimi niliwaambia katika mechi zilizobaki sioni mechi hata moja Yanga kupoteza. Kwa sababu gani? Timu zilizobaki ni ndogo ndogo. Yaani timu kubwa ya kuisumbua Yanga ni Dodoma. Hawa TRA, Azam, sio JKT aliyebaki. Mechi zote Yanga anashinda na anakuwa bingwa kwa kishindo kaka. Yanga apewe kombe lake. Mara nyingi waga anasema tumpeleke Yanga mahakamani kwa sababu anataka kuvunja rekodi ya kuwa bingwa mara tano, tukamshtaki. Akikuwa akiwa bingwa kombe tuliibe. Ndio njia ya kumzuia Yanga kuwa bingwa mara tano. Na msimu huu ndio Simba tulikuwa nafasi ya kuwa bingwa kwa sababu Yanga kuna maeneo mengi yalikuwa yanaonekana na udhaifu, lakini quality ya wachezaji wachache waliokuwa nao wameamua ubingwa. Yanga bingwa.
Wengine wanasema kwamba ikiwa Yanga amechukua ligi msimu huu basi itakuwa imechukua ubingwa na timu dhaifu. Ni sahihi kusema hivyo?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Chongo ni mfalme wa vipofu. Ukisema Yanga ni chongo, basi wengine ni vipofu. Kwa Yanga inawezekana amechukua kwenye ligi dhaifu. Zenye hiyo ligi inamiliki timu gani? Watu waache kuishusha hadhi ligi yetu. Ligi yetu ni kubwa barani Afrika. Unasemaje ligi dhaifu? Ligi yetu ni kubwa barani Afrika. Ukitaja ligi ya NBC, Afrika nzima inajulikana. Unasemaje ligi dhaifu? Yanga anachukua ligi kwenye timu zilizo bora. Simba nani anadai mshahara mpaka leo hii? Nani anadai posho? Nani apati stahiki zake? Azam nani anadai mshahara? Yanga anachukua ubingwa kwenye timu ambazo hazina njaa. Unasemaje ligi dhaifu? NBC wameweka hela, wale Skaria kapambana, wadhamini wamekuja, wasema ligi dhaifu. Nani anadai posho? Hata vilabu vya chini huko. Nani KMC imeshuka daraja? Nani mchezaji anadai KMC? Wacheni maneno yenu bwana. Ligi ni bora na Yanga anachukua ubingwa kwenye ligi bora. Tuache visingizio. Bingwa wa kwanza hapa anachukua shilingi ngapi? A lot of money, millions of money. Unasemaje ligi dhaifu? Top scorer Starboy Allan Okello ameletwa kwa shilingi ngapi hapa? Haya magoli unaona ni hela ya GSM kaka. Allan Okello hela ya GSM. Engineer alifunga kazi zake akamfuata. Unasemaje ligi dhaifu? Ligi dhaifu watu wameweka hela.
Tunaona kama maeneo mengi alikuwa amedondoka, pengine walizani tungetengeneza bingwa mpya kutokana na Yanga kutokuwa bora kwenye baadhi ya maeneo.
Yaani nisikilize, password ya Yanga anayo engineer. Uzuri wa Yanga wanakosoleka. Mimi nilikosoa timu yangu kujaribu kuitengeneza nikawekwa ndani, wakaambiwa hayakuhusu. Nikasema baridi. Yanga wewe hapa. Toka sema mchezaji fulani amecheza chini ya kiwango, wakiona ni kweli wanamfanyia sabu, wanambadilisha na kuja mwingine. Walikaa wakaangalia kaona nafasi ya Allan Okello inahitaji mtu. Engineer akaenda akamsajili. Tuwapongeze, ni usajili bora waliofanya. Leo kwenye mechi ambayo inaenda kuamua bingwa nani? Yanga Allan Okello anapiga goli tatu. Ni hela ile kaka. Hela inafanya kazi. Tuwapongeze ndugu yangu mwandishi.
Mchome, ilikuwa inaonekana katika hizi mechi za mwishoni mwishoni Kama Yanga ilikuwa inapoteza ile intensity yake. Hizi game kuanzia Azamu katika ligi mpaka mechi ya leo, unazungumziaje?
Mimi niwaambie tu kweli, Yanga hajapoteza intensity. Yanga ni mjanja. Yanga aliambiwa anaharibu ligi. Umeelewa vizuri? Baada ya Yanga kupewa taarifa yeye anaharibu ligi, alichokifanya, umeelewa vizuri, akajivunja mechi ya Dodoma maksudi, akajilegeza kidogo. Alipojilegeza Simba tukaona ubingwa huu hapa. Yanga akasema kuanzia hapa sitaki sare. Yanga anacheza anavyojisikia kwenye hii ligi, yeye ndo anamiliki wachezaji wenye thamani na wenye viwango vikubwa. Nitajie mchezaji Yanga ana miaka 35. Nikupe 10,000 hapa ndugu mwandishi. Miaka 35 Yanga.
Mchezaji
Mwenye miaka 35 Yanga. Shwaboi hajafika.
Pacome.
Hajafika, ana 28.
Pacome.
Ana 28. Tafuta Simba. Ana 30 Mwamnyeto. Simba Chama ana 35. Unamiliki mchezaji wa miaka 35 ndio mtegemea kupe ubingwa.
Lakini si mmemuongeza mkataba?
Wa nini? Ni kuharibu hela. Mkataba wa nini? Mimi kiongozi aliyemuongeza Chama mkataba atamchukia maisha yangu yote.
Kwa nini?
Unamuongeza mchezaji wa miaka 35 wa nini?
Ana mchango mkubwa kwenye timu.
Kati ya yeye na Jean Charles nani ana mchango mkubwa?
Chama, si ndio maana
Nani? Mpaka sasa hivi Simba tulikuwa tuna wachezaji wenye goli 10 plus wangapi? Tulikuwa tuna top scorer, tunaye msimu. Alafu unasema Chama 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 nini? Chama ondoke.
Ah, twende kwenye msimamo wa ligi na tuangalie mbio za ubingwa sasa.
Sasa mbio gani? Ligi ishaisha. Ligi na mbio gani baba?
Bado mechi moja.
bado moja.
Mechi gani? Mechi JKT kafungwa na Prison haja mfunge Yanga.
Bado mechi moja. Yanga akifa hiyo Simba akishinda.
Kafu brother, mimi nasemaje? Huu mkono na vidole vingapi?
Vitano.
Wewe pita na kimoja. Mimi nakwambia mpira hauna miujiza. Mimi ndio mara nyingi nawaambiaga jamani, tuwekezeni hela kwenye mpira. Sio unaelewa? Tutafuteni quality player. Unaona unamtoa Chama Singida aje kusaidie Simba, inawezekana?
Lakini sikawasaidia.
Katusaidia nini? Simba imekuwa bingwa.
Si kuna Busquets,
Goli la Puskas, goli la Puskas linatusaidia nini sisi? Haya, mimi leo Chama amechukua goli la Puskas, mimi Mchome nafaidika nini?
Si unatamba mtaani mabango, unaweka mabango
Na kwa kipi? Ni kombe tutaita paredi ya goli la Chama. Tuite paredi ya goli la Chama kama sisi ni wanaume.
hivi hapo hapo Mchome, ikitokea labda Simba akachukua ubingwa, utapanda kwenye gari ubingwa wa ligi NBC?
Ubingwa gani? Upi? Ligi ipi? Ah, NBC haiwezekani. Ndugu yangu, wewe nikwambie. Yanga kuliachia lile kombe la CRDB, Yanga anajua thamani ya hivi vitu. Akaangalia iweje iweje, lazima niende CAF Champions League. Si ndio? Sitegemee hichi kombe cha CRDB kuliboost. Ratiba ni tight, tunafanyaje wanangu? Akasema chezeni mtakavyoweza, matokeo inshallah. Yanga akaja hapa akatafuta zake alama tatu, alama tatu Zanzibar, huyo bingwa. Tuone Simba tuna jeuri ya kufanya paredi ya CRDB.
Mchome usitumie nguvu kubwa, tuheshimu kwanza mpira. Bado mechi moja ambayo Yanga akifa Simba akishinda anakuwa bingwa.
Hivi wewe nikuulize swali. Mwandishi, umesoma kazi yako, una elimu nayo, unajua statistic, unajua numbers, unajua qualities.
Ndio. Ndio. Hapo twende. Twende.
Nitajie mchezaji wa JKT ambaye ana uwezo wa kuanza first 11 yangu.
Mchezaji wa JKT
Anaanza first 11 yangu. Kama hayupo Yanga bingwa. JKT wana Lanokelo.
anaona kila siku Yanga.
Basi Yanga bingwa. Yanga bingwa.